Tulichokiona ndicho ambacho kimetokea na Watanzania wengi walichokitarajia ndicho ambacho kimeweza kutokea ndani ya dakika 90 katika mchezo huu ambao ulikuwa umewakutanisha mnyama Simba pamoja na Constantine kutokea kule Algeria ambao walikuwa katika kundi A la michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na kutamatika dakika 90 sasa zimempa mnyama Simba kibali cha kuliongoza kundi A akiwa na alama zake 13 kibindoni, akifuatiwa na Constantine ambao wana alama zao 12, lakini aliyeshika nafasi ya tatu ni FC Bravos ambaye leo hii amekutana na dhahuma kubwa sana kutoka kwa vibonde CS Sfaxien ambao walikuwa wanaonekana ni vibonde wa group, lakini leo wamezinduka na kumchapa magoli 4 kwa nunge, goli 4-0. Wamejipatia alama zao tatu na wao kwa kumaliza vizuri kabisa kampeni hii ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na tumeweza kuona dakika zote 90 ambavyo mchezo umekuwa ni mzuri sana kwa upande wa Simba. Tunaweza tukasema ni total dominance kwa sababu mpira wameumiliki kwa asilimia nyingi sana katika vipindi vyote viwili. Kipindi cha kwanza wamemiliki mpira kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia kipindi cha pili wameweza kumiliki mpira kwa kiwango kikubwa sana, na umiliki kwa dakika zote 90 Simba amemiliki mpira kwa asilimia 69 ambapo wapinzani wao wamemiliki kwa asilimia 31, lakini mashuti aliyocheza Simba kuelekea lango la mpinzani kwa maana ya kuelekea katika lango la Constantine ni mashuti 20, lakini Constantine amecheza shuti moja tu kuelekea katika lango la Simba. Na mashuti aliyolenga lango sasa kwa upande wa Simba ni mashuti matano ambayo wameyacheza kuelekea katika lango la timu ya Constantine, na kati ya hayo matano ambayo yamelenga lango, mawili ndio ambayo yamezalisha magoli mawili ya dakika zote 90. Kwa upande wa Constantine wamecheza shuti moja, hilo hilo ndilo ambalo liliweza kulenga lango. Bila shaka ndio shuti ambalo wamelicheza kupitia mpira wa free kick ama mpira wa madhambi ambao Pimpin Kamara aliweza kwenda kucheza na kifua. Okay, sawa. Lakini nafasi ambazo wamezitengeneza kubwa ambazo zimewakosesha kuweza kupata goli la wazi kabisa kwa upande wa Simba ni nafasi tatu. Bila shaka nafasi moja ameipata Elie Mpanzu, nafasi ya pili ameipata Kibu Dennis na nafasi nyingine aliipata Jean Charles Ahoua. Ni nafasi hizi tatu ambazo zilikuwa zinastahili kuwa ni magoli, lakini kukosekana kwa utulivu kwa wachezaji hao Simba imekosa magoli matatu ya wazi kabisa, clear chance ambazo ni nafasi kubwa ambazo wamezitengeneza. Lakini kwa upande wa Constantine hakuna chance yoyote ambayo wameitengeneza ya hatari zaidi kuelekea katika lango la timu ya mnyama Simba. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaona ni kwamba Simba alikuwa na total dominance katika mchezo huu, yaani ameutawala mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 kulingana na takwimu ambazo tumeweza kuzishuhudia hapa kwa dakika zote 90. Kwa hivyo Simba wanahitaji pongezi kubwa sana kwa sababu katika kampeni yao ya hatua ya makundi katika michuano hii ya kombe la shirikisho wamepoteza mechi moja ambayo walifungwa na Constantine kule Algeria 2-1, lakini pia wametoa draw mechi moja bila shaka ambayo walicheza na FC Bravos ile ambayo iliwapa nafasi sasa ya ama kibali cha kufuzu moja kwa moja kuelekea katika hatua ya robo fainali, na michezo mingine wameweza kushinda. Kwa hiyo tuwape kongole kubwa sana kwa sababu wameifanya kazi yao ipasavyo, na naamini kabisa kwamba mashabiki wao wamefurahi, Watanzania wamefurahi kwa sababu ni timu pekee ambayo imebaki katika michuano ya CAF kuipeperusha bendera ya Tanzania mara baada ya wapinzani wao Young Africans wananchi jana kufurushwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tuwape kongole kubwa sana Simba kwa kile ambacho wamekifanya katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Tumewashuhudia Simba namna ambavyo wamecheza, ikiwa ni moja kati ya michezo bora kweli kweli. Haikuwa rahisi sana kufungua Ule ukuta ambao uliwekwa na CS Constantine. Pengine Simba walifaulu wapi sasa kipindi cha pili kiasi cha kufanikiwa kupata magoli mawili, na ukitazama kwa asilimia kubwa ni kama walikuwa wanapita pembeni, wanamtumia sana Shomari Kapombe kwenye upatikanaji wa magoli yote mawili.
Bila shaka Mwalimu Fadlu kipindi cha pili alienda kuzungumza na wachezaji wake kuweza kubadilisha mpango ambao waliingia nao kipindi cha kwanza, kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza mipira mingi ilikuwa inapita eneo la katikati ambapo Constantine walionekana kuwa ni wagumu zaidi, kwa sababu walikuwa wanacheza deep, walikuwa wameweka ukuta ambao ulikuwa ni mgumu sana kuweza kuiruhusu safu ya ushambuliaji ya timu ya Simba kuweza kupenya kuelekea katika lango lao. Tumeweza kuona jinsi ambavyo Jean Charles Ahoua alikuwa anajaribu kufungua ukuta huo, lakini ikawa ni ngumu zaidi. Naamini kabisa kupitia matukio ambayo Jean Charles Ahoua na Elie Mpanzu kipindi cha kwanza walichokuwa wanakifanya, Mwalimu Fadlu aliweza kwenda kuambia kwamba mpango huo umekataa, sasa tuangalie mpango mwingine ambao ni wa kupenyeza mipira ya pembeni kwenda kwa Shabalala ama kwa Shomari Kapombe, na ndicho ambacho tumeweza kushuhudia katika kipindi cha pili. Tumeona magoli mengi yamepatikana kupitia upande wa pembeni ambako anacheza Shomari Kapombe pamoja na Elie Mpanzu, na ndio maana wakaweza kuifungua sasa safu ya ulinzi ya timu ya Constantine ambayo kipindi cha kwanza ilionekana kuwa ni ngumu kwa sababu ilikuwa na viungo wazuri sana ambao walikuwa wanacheza kwa nidhamu kubwa, walikuwa wanacheza kwenye maeneo yao, na ukiangalia kipindi cha kwanza ambavyo walicheza Constantine walikuwa chini asilimia kubwa sana. Ukiangalia mbele kule walikuwa wamemwacha mtu mmoja tu ambaye ni Omoyele Tosin, lakini kwa kufanya hivyo sasa ndio maana waliweza kufanikiwa kwa dakika 45 za kwanza kuweza kuwadhibiti Simba ambao walikuwa wanapitia pale eneo la katikati ambalo liliwapa ugumu zaidi, lakini walipoamua kubadilika na kuweza kupita pembeni ikawapa uwepesi zaidi wa kuweza kuipita ngome ambayo ilikuwa imejengwa na timu ya Constantine na kuweza kuyapata hayo magoli mawili ambayo yamewapa uongozi mpaka dakika zote 90.
Sawa, asante sana.